Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tulivyokujuza kwamba Yanga Sports Club wamepanga ifikapo saa 6 kwa siku ya leo, tarehe nyingine, tarehe 12 ya mwezi wa 7 kwa mwaka 2022, watamtambulisha mchezaji mpya ambaye atajiunga na wenzake katika kipindi hiki cha pre-season kuelekea msimu 2022 2023. Na muda umetimia, Yanga Sports Club wamemtambulisha mchezaji ambaye ataenda kuungana na wenzake kwa ajili ya michuano inayotarajiwa kuanza ikiwepo klabu bingwa na ligi kuu ya NBC na michuano mingine kadha wa kadha kulingana na mashindano yatakayokuwepo kwa msimu 2022 2023. Yanga Sports Club team hatimaye wamemtambulisha mchezaji wa kimataifa ambaye alikuwa akitumikia timu ya GD Sagrada Esperanca ya nchini Angola inayopatikana katika mji mkuu wa nchi ya Angola, mji wa Luanda. Nadhani takwimu na mambo mengine kuhusiana na mchezaji huyu nishakujuza. Mchezaji huyu ana uraia wa DR Congo, lakini klabu ambayo alikuwa na mikataba nayo ndo timu hiyo ambayo nimekujuza taarifa zake. Mchezaji huyu amezaliwa mwezi wa 6 tarehe 18 mwaka 1993, hadi sasa ana umri wa miaka 29. Uraia wake ni uraia wa nchi ya Democratic Republic of Congo, na current team, timu ambayo alikuwa akitumikia mwanzoni ni GD Sagrada Esperanca. Alikuwa anacheza kama left defender. Alikuwa anacheza kama beki wa kushoto. Nadhani mambo mengine ndo hayo. Ni Mkongomani, jina lake ni Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini kwa sasa amesaini ndani ya Yanga, japo Yanga hawajathibitisha moja kwa moja kwamba amesaini mkataba wa miaka mingapi, lakini wamemtambulisha kama mchezaji mpya. Nadhani ndo taarifa, na taarifa hizi nilikujuza mapema kabisa, na kama unaifuatia Bongo One Media basi naweza nikasema kwamba ni miezi miwili hivi au mitatu ambayo imepita tulikujuza kwamba Yanga Sports Club wako katika mazungumzo na beki wa kushoto ambaye kama wakifanikiwa kumpata basi atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi. Na kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu mabeki waliopo kiasi fulani hawawaamini kwa asilimia zote kwamba watawasaidia kimataifa. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanahitaji beki wa kati na beki wa pembeni, lakini naona wameamua wamsajili beki wa pembeni, yani beki wa kushoto, kwa sababu hata katika mbavu ya kulia yupo beki mwenye uzoefu na michezo ya kimataifa, yani Djuma Shaban. Na eneo la beki wa kati sasa Yanga hawahitaji tena beki wa kimataifa kwa sababu yani Kibangala Litombo atatoka katika eneo alilopo ili kucheza kama kiungo namba 6, kiungo mkabaji, na atakuja katika kucheza kama beki wa kati. Alafu lile eneo ambalo alikuwa anacheza ndipo atacheza Gael Bigirimana, mchezaji ambaye tushakujuza profaili yake kwamba amepita Newcastle United na timu nyinginezo, sasa yuko ndani ya Yanga. Yeye anacheza kama kiungo mkabaji, kwa hiyo yeye atacheza namba 6, alafu yani Kibangala yeye atarudi kama beki wa kati. So hapo kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, mmoja wapo ndo atakayecheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, ndo atakayecheza na yani Kibangala Litombo, huku mbavu ya kushoto akiwepo Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ametambulishwa kwa siku ya leo, na eneo la kulia beki wa kulia akiwepo Djuma Shabani. Yanga wanazidi kuboresha kikosi. Hakika niseme Yanga wamejipanga kuelekea michuano ijayo ya kimataifa kwa msimu mpya unaotarajiwa kuanza mwezi ujao, msimu wa 2022 2023. Wakati wanatambulisha mchezaji huyu, chini wameweka caption kidogo, wanarusha dongo kwa upande wa Simba, wanasema hivi: Lomalisa Mutambala is now green and yellow. Klabu kubwa inatambulisha wachezaji wakubwa watoto wakiwa wamelala. Kwamba timu kubwa inatambulisha wachezaji wakati watoto wamelala. Ati Lomalisa ati Return of Champions. So zile timu zinazotambulisha wachezaji mchana wakati bado watoto hawajalala, wako macho, nadhani Yanga wanawakosoa, lakini wanasema wao wanatambulisha wachezaji wakubwa watoto wakiwa wamelala. Comment ni nyingi katika posti hiyo, lakini yote kwa yote ni utambulisho wa mchezaji Joyce Lomalisa, usajili ambao kwa siku ya leo tumeuzungumzia mara mbili au mara tatu, na tukikwambia kwamba muda wote mchezaji huyo atatambulishwa Lakini pia taarifa hizi kuhusiana na mchezaji huyu tumekupa muda mrefu sana. Wengi wakasema Bongo One Media mnadanganya, nyie ni wa michongo, lakini niseme leo yametimia na kila tunachokisema kinatimia. Tulimzungumzia Gael Bigirimana ikatimia, tukamzungumzia Bernard Morrison ikatimia, lakini pia mchezaji ambaye alitambulishwa na Yanga Lazarus Kambole, yeye tulimzungumzia kwanza, alipashwa kusajiliwa dirisha dogo kwa msimu ambao umemalizika, lakini mambo yakashindikana, wamekuja kumsajili mwishoni. So taarifa zote ambazo huwa tunakuletea ni za ukweli na uhakika. Endelea kutuamini tena kupitia mambo haya ambayo yanathibitika kabisa, na kama bado ndo kwa mara ya kwanza unatembelea YouTube channel hii, usiache kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa hapo subscribe, kisha weka notification on ili uendelee kupata taarifa zote tunapokuwa tumeposti mapema kabisa. Asante, see you next time, bye bye.